Tarehe 31 ya mwezi wa 12, tarehe ambayo itajirudia, lakini mwaka huu hautojirudia. Kipekee yapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema mpaka leo hii anatukutanisha tukiwa pamoja kuijenga nchi yetu, kuijenga mtaa wetu na kujenga kata yetu ya Msigani. Ndugu zangu, iko mitaa ambayo ina changamoto, maendeleo yanafika lakini hayajafika kama tulivyokubaliana, ukiwemo mtaa kwa Yusufu. Mtaa kwa Yusufu ni mtaa miongoni mwa mitaa ambayo ipo kwenye kata yetu ya Msigani, na mtaa kwa Yusufu una changamoto ya maeneo kama ardhi na maeneo mengine, lakini kipekee tunapambana kuendelea kuzungumza na kushauri kwenye vikao vya full council ili mtaa ule uweze kupata eneo, hatimaye tukapate taasisi ya kiserikali kama shule, zahanati na mambo mengine. Mtaa ule kwa Yusufu zipo barabara ambazo zilikuwa zipitiki, ikiwemo barabara ya Biswalo, lakini leo hii barabara ile inapitika kwa wakati kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mtaa ule changamoto kubwa ambayo ilikuwepo pia ni changamoto ya daraja, na kama ODC tulikaa, Ward Development Committee tulikaa na wenye viti watano tukakubaliana, mitaa kadhaa imeshapata maendeleo, lakini mtaa huu bado kuna maendeleo yanasuasua. Tukaupa kipaumbele mtaa ule kwamba mradi inayokuja sasa hivi tupatie mtaa ule daraja, na tulikubaliana na wenye viti wote watano kwenye kikao chetu cha kamati ya maendeleo ya kata na tukakubaliana hayo. Kwa hiyo ni imani kubwa kipindi kijacho cha mwaka wa bajeti mtaa ule nao utapata daraja na thamani ya shilingi milioni 350 mpaka 400. Ndugu zangu wananchi, ninapozungumza haya nazungumza kwa kujiamini, maana nyie ndio mlionichagua mimi, nyie ndio mlioniajiri. Kwa hiyo sitaogopa kuzungumza kokote ninapozungumza na nyie, lazima niwaambie ukweli, sababu nyie ndio wakwenda kunihukumu mimi kwenye boksi la kura. Kwa hiyo ndugu wananchi, mgogoro ule niliumaliza na niliwasilisha hoja binafsi kwenye baraza la madiwani, na hoja ile ilipokelewa, na nikiwa na nyaraka za mahakama ambazo watu wa kipindi kile walishinda kesi ile, lakini nyaraka zile za hukumu ya mahakama zikawa zionekani, lakini nilizifuatilia ninavyojua mimi na nilizitia mkononi na ninazo ninavyozungumza na nyie, na nimeshaziwasilisha kwa mkurugenzi wa manispaa kwa ajili ya kutatua mgogoro ule. Niseme tu kwamba eneo lile ni la wananchi mpaka sasa hivi, kwa sababu muhimili pekee ambao unaweza kuamua ni mahakama, na mahakama ilishaamua. Kwa hiyo jambo lile ni la kwetu, wanakata ya Msigani, uwanja ule tunautumia, na hivi sasa hivi tunaendelea na taratibu za kupangia maendeleo. Kwa hiyo ndugu wananchi, ni mojawapo wa maendeleo ambayo nimeyapambania bila kujali, bila kuogopa, bila kupokea wala kutoa rushwa. Temboni oye! Wananchi oye! Msigani oye! Ndugu zangu, baadaye pia tutaendelea kupangia maendeleo eneo lile tulifanyie nini, ikiwemo zahanati, kwa sababu changamoto kubwa huwa inakuwa ni maeneo, lakini ni imani kubwa tutafikia malengo, kwa sababu eneo tumeshakuwa lishakuwa la kwetu rasmi. Na mgogoro ule niseme tu kwa kifupi ulishaisha, ni kwamba wananchi eneo lile limekuwa la kwao rasmi sasa kupitia kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Msigani. Mlinichagua kwenda kuwawakilisha na mlinichagua kwenda kuwapambania, na nipo tayari kupambana na nipo tayari kuhakikisha yale ambayo mnayatamani yanakuwa. Na kabla ya kuja fedha hizo kutoka serikali kuu, tulimwandikia mheshimiwa mbunge Issa Jumanne Mtemvu kumuomba fedha za mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuendeleza zahanati ile. Mheshimiwa mbunge alipokea barua ile na alitugaia shilingi milioni 7. Makofi kwa mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge baada ya kutugaia fedha zile, basi fedha zile tukaendeleza ili tupate hatua ya boma. Tulifanya hivyo, na baadaye zilivyokuja fedha za serikali kuu tukaomba, kwa sababu zahanati ile ilishafikia hatua ya boma, basi tulipewa fedha kwa ajili ya kuiendeleza zahanati ile. Ninapozungumza na nyie leo hii, zahanati ile imeshapigwa bati na hivi sasa ninavyozungumza na nyie iko kwenye hatua ya plasta. Kama sikosei, leo hii itakuwa imemalizika hatua ya plasta. Zilikuja daladala na zipo.
Hii ni kwa ajili ya kuangalia maisha ya watu wetu ambao tunawaongoza, kuwasaidia, kuwa na huruma na fedha zao. Na ndio maana tukaongea na watu wa LATRA, tukaleta daladala kwa ajili ya kurahisisha usafiri na kurahisisha matumizi ya fedha, kwa sababu maisha tunayajua. Kwa hiyo ndugu zangu, maendeleo yapo na nadhani mnayaona yanaendelea kuja, na ni imani kubwa tutafikia malengo ambayo tumekuwa tukiyatamani. Kwa hiyo ndugu zangu, tupige makofi na tushangilie kwa maendeleo ambayo tunaendelea kuyapata.
Hongera sana kwa kazi ulizofanya. Mimi nikiwa mkazi wa eneo hili, yote uliyosema na ambayo hukuyasema mimi nayafahamu. Hongera sana. Hongera sana, kazi ni kubwa unayoifanya na inaonekana na inaleta matunda na change inaonekana. Na niongeze kidogo, utaniwia radhi. Umesema mitaa mitano kwa Yusufu, Malamba, Msingwa huko na kwingine, na huu Temboni. Mimi kwa maoni yangu natembea kote huko Msingwa na kwenda kwa Yusufu nafika na kwingine Malamba napita. Sidhani kama huko kunafanana na huko hapa Temboni. Hapa ni zaidi. Uongo kweli? Uongo kweli? Sijui, labda kwa sababu anakaa jirani hapa ndani ya mtaa huu, ndio maana unapambana na mtaa huu ili uwe bora zaidi kuliko mingine, lakini huo ndio ukweli. Hongera sana Mheshimiwa Diwani, kazi nzuri sana. Umeongea zahanati pale, barabara umezisema, tunaona wenyewe macho tunayo, madarasa, maji. Mimi nimekuja huku mwaka 91, hakuna maji hata tone huku. Leo maji yanamwagika kila nyumba, kila mahali kuna maji. Sambaza maji yameingia, kila kitu kiko sawa sawa. Tunashukuru sana kwa juhudi zako. Mimi naitwa Jason Rwekiza, ni mkazi wa Temboni wa mtaa huu, na kama nilivyosema, mimi nimeanza kukaa mtaa huu mwaka 91, mingi sana, 91, 2001, 2021, miaka 20 na niko maeneo haya. Nimefika ikiwa ni mapori matupu, maona nyumba. Leo ni mji, nyumba zipo, umeme, maji, kila kitu, barabara zinajengwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tunapiga hatua. Ni mkazi wa eneo hili, nimewekeza hapo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, na ndio mwenyekiti wa hiyo taasisi ya Santane Maria Academy.